Siku ya leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya maono. Nguvu ya maono. Somo letu linabebwa na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume katika sura ya 2 na mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kijana yeyote ulimwenguni mote ana future ya maisha yake ya baadaye. Ana future ni wapi anatamani kufika. Kijana haoti ndoto, kijana anaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe unaota ndoto, una asili za uzee. Narudia hivi. Ukiona unaota ndoto, una asili. Ndoto, acha hizo za kulala usiku na kuota. Kwa sababu gani? Unaweza ukalala usiku ukaota ndoto. Biblia imeeleza wazi. Ukichoka sana, lazima uote ndoto usiku. Kwa sababu ndoto zingine Mungu anazileta kwa makusudi. Lakini kijana unatakiwa kuona maono. Maono ni nini sasa? Maono ni picha au taswira ya mambo yanayotokea mtu akilini mwake. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, maono ni picha au taswira yanayomtokea mtu akilini mwake. Au kiroho sasa unaweza kusema maono ni picha inayoonyesha katika ulimwengu wa roho yenye mambo halisi ya maisha yako ya baadaye. Ni picha inayoonyesha kiroho yenye mambo halisi ya maisha yako ya baadaye. Au ni uwezo wa kubaini mambo yako ya mbele. Ni uwezo wa kubaini mambo yako ya mbele. Hizo ni maana tofauti tofauti za maono. Sasa wewe unatakiwa kujua unaona nini akilini mwako. Ni taswira gani ulionayo? Future yako ni ipi? Ukiona na umri uliofikia leo hii, kama hauna maono, una hatari kubwa. Maono yanampa mtu kufikia anapohitaji kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maono huanza na mtu mmoja, kikundi na baadaye taifa. Mtu anavyokuwa na maono, kwenye ufahamu wake inaanza kujengeka wazo. Inaanza na mtu mmoja. Baadaye anashirikisha na wengine ili atimize lile lengo, inakuwa ni kikundi. Baadaye yale maono yanatimizwa kwenye jamii, kanisa na hata taifa. Lakini huanza na mtu mmoja. Ukisoma Biblia anaandika kwamba Mungu anasema namtafuta mtu mmoja atakayelisimamisha boma. Yawezekana katika familia yenu ni wewe unatafutwa. Sasa kama hauna maono, familia yako itasimama vipi? Kama hauna maono, kanisa litasimama vipi? Jamii inayokuzunguka itasimama vipi? Taifa hili la Tanzania tusingeweza kusimama kama asingekuwepo mtu mmoja mwenye maono ambaye Mungu alimpa uwezo wa kufikiri, akashirikisha wenzake, hata tukapata uhuru. Haikuwa jambo rahisi, lakini ilianza kwa mtu mmoja. Hata chuo kilivyo hivi, ilianza wazo kwa mtu mmoja, akawa na maono, akashirikisha wenzake, kanisa likaona kuna umuhimu wa kuweka kitu kama hichi, Lakini huanza na mtu mmoja. Tanzania ya baadaye hatujui itakuwa vipi. Inawezekana ni wewe mwenye maono ya namna Tanzania baadaye itakavyokuwa, lakini kuna hatua ili uweze kufikia maono. Sifa za maono. Sifa za maono. Jambo la kwanza ama sifa ya kwanza, maono yanakuwa makubwa kuliko wewe. Maono yanakuwa makubwa kuliko wewe binafsi. Kitabu cha Waamuzi 6:14. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 na kuendelea, anasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndiyo walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Midiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe uliyesema nami. Hii habari niliyoisoma ni habari ya Gideoni wakati taifa la Israeli liko chini ya utawala wa Midiani. Malaika anatumwa kwa Gideoni kumwambia kwamba yeye ni shujaa, lakini Gideoni alisita. Anakuwaje shujaa na ili hali bado wako chini ya utumwa? Maono ambayo alionyeshwa yalikuwa ni makubwa kuliko yeye. Kilichosababisha Gideoni apate wasiwasi, alisema, akaanza kujitetea kwamba mimi ni mdogo katika kabila la Manase. Yeye alikuwa ni mdogo, anajiona hawezi kuokoa taifa nzima la Israeli. Maono yanakuwa makubwa kuliko yeye. Kwa sababu gani? Kitu ambacho Mungu anawekeza ndani ya mtu kinaleta matokeo makubwa kuliko uwezo wa akili ya kibinadamu unavyofikiri. Gideoni akanamwambia Mungu, kama ni kweli utawaokoa Israeli, unipe ishara nitakayoiona, nitambue ya kwamba mimi ndiye nitakayewaokoa. Na Mungu alimpa ishara. Ukiendelea kusoma hii mstari inayofuata, angalia mstari wa 25. Anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, mkaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata, Gideoni alichukua watu na akaenda akafanya kama Bwana alivyomwambia. Sasa kilichokuwa kinampa uoga ni nini? Yeye ni mdogo. Baba yake ndiye alikuwa anasimamia madhabahu ya Baali, lakini maono aliyoyaona juu ya kuokoa wana wa Israeli yalikuwa makubwa kuliko yeye. Ni vigumu kupingana na baba yake. Lakini ukisoma Biblia, alienda usiku akaivunja madhabahu ya Baali, akamjengea Bwana madhabahu iliyo hai ambayo iliwasaidia wana wa Israeli kuokolewa kutoka katika utumwa wa Midiani na kuwaweka huru. Gideoni alikuwa kijana kama ulivyo wewe. Aliyaona maono akaifanyia kazi, japokuwa alikuwa makubwa kuliko yeye. Sifa ya pili, maono yana nyanja mbalimbali ama yana vipengele tofauti tofauti katika maisha ya mtu. Yana nyanja mbalimbali. Yawezekana ni katika kipaji chako. Kipaji ulichonacho ni maono yako. Una maono gani juu ya kipaji ulichonacho ili kiweze kunufaisha jamii na taifa? Una maono gani?
Kila mmoja ana kipaji chake. Hakuna binadamu ambaye ana karama huku duniani, hakuna. Ila hawatambui karama walizonazo. Kijana mwenye maono lazima ujue kwamba una kipaji gani. Yawezekana pia maono, una maono juu ya maisha yako. Maisha yako ya baadaye unataka yawe vipi? Kama hauna future ya maisha yako, una hatari.